Niseme imenisikitisha. Nasema kwa nini imenisikitisha.
Pole kwanza.
Asante. Nilikuwa naanza kufikiria kwamba Rais Samia anataka kuondokana na kivuli cha Magufuli.
Ndio.
Nilikuwa nimeshaanza kufikiria hivyo kwamba anahangaika, she's struggling very hard la hilo la kurudi kwangu, na aliniambia kwamba atalifanyia kazi. Nilimwambia kwamba naomba utoe a public statement kwamba unanikaribisha nirudi nyumbani na nitakuwa salama.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuwa umetangazia dunia na umewatangazia Watanzania wewe actually hukuwa na mkono kwenye Septemba 7, 2017,
Ndio.
ukuibariki, na kwamba sasa uko tayari kuondokana na huyo aliyeamuru nishambuliwe, na uko tayari kwa hiyo kuondokana na hiyo legacy.
Ndio.
Na nilimwambia kwamba naomba nilipwe haki zangu za kisheria za kutibiwa kwa gharama ya serikali,
Ndio.
kwa sababu ni sheria ya Tanzania kwamba mbunge atatibiwa kwa gharama ya serikali ndani na au nje ya nchi.
Ndio.
Iko kwenye sheria ya utawala ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008. Na mimi kupewa hata senti moja ya hizo stahili ambazo wabunge wanazipata wanapoenda kwenye matibabu nje ya nchi. Sasa nilianza na hiyo alisema anaenda kushughulikia. Sasa baada ya hii kauli yake ya juzi, naanza kufikiria kwamba anashindwa kuondoka kwenye hicho kivuli cha Magufuli,
Ndio.
na pengine haipaswi kutushangaza sana kwa sababu walionishambulia ni watu wa usalama. Kulikuwa na kikosi kazi kimeua Watanzania wengi sana.
Ndio.
Kilijumuisha watu wa usalama wa taifa, watu wa jeshi la wananchi, wa jeshi la polisi. Kinaitwa kikosi kazi cha kupambana na ugaidi, madawa ya kulevya, Task Force on Counter-Terrorism, Drug Trafficking na Poaching.
Poaching.
Hicho ndio wote waliouawa maeneo ya Kilwa, Rufiji, Mkuranga, Kibiti, miaka ile zaidi ya watu 400, wale waliokuwa wanatupwa mitoni, maiti zinatupwa kwenye beach, wote wale ni wahanga wa kikosi kazi hicho, ndio waliomteka Ben Saanane, ndio waliomteka Azory Gwanda, ndio waliomteka Mo Dewji, ile Mdude, wote nani yote ile ilitekelezwa na hicho kikosi kazi, na kilikuwa kinasimamiwa na Ofisi ya Rais moja kwa moja chini ya mkuu wa usalama wa taifa wakati ule, Dr.
Ndio. Mdude.
Kipilimba, sasa hivi ni balozi wapi sijui naambiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kufikiria kwamba Mama Samia anataka kuondokana na hicho kivuli, lakini sasa inabidi nifikirie upya hicho nilichoanza kukifikiria. Hayuko tayari kuondokana na hao watu, na kwa vile hayuko tayari kuondokana na hao watu, manake ni kwamba haya mambo hayataisha. Mimi sio sawa na Watanzania wote. Watanzania wote hawakupigwa risasi nilizopigwa mie,
Kabisa.
hawafanyiwa nilivyofanyiwa mimi. Sio rahisi kusema kwamba nitakuwa treated sawa na mtu mwingine yeyote. Ni aina ya callousness, ya aina ya roho mbaya ambayo tulikuwa tunaiassociate zaidi na Magufuli aliyesema kwamba wanaopinga vita yake ya uchumi hawastahili kuishi, and then masaa mawili baadaye nikashambuliwa. Kwa hiyo kauli hizi zinamuonyesha zaidi katika modi ya Magufuli kuliko katika modi ambayo tulishaanza kuifikiria anayo kwamba alikuwa ni unwitting accomplice kwenye matendo ya maovu ya Magufuli. It seems like she thinks they were just fine.
Yeah.
Aina ya kauli hizo.